Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, wa ba'd. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi. An Abdullah ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, Abdullah ibn Abbas amesema, qala Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema, yauma fathi Makkata, siku ya fathu Makka, ambayo Makka ishakombolewa, ushindi ushapatikana, mji ule uko mikononi mwa Waislamu. Sasa Mtume akasema, la hijrata ba'da al-fathi, hakuna hijra tena baada ya ushindi huu, baada ya kupatikana Maka kuwa huru, hakuna tena hijra. Kumbe hijra ilikuwa ni mpango maalum kutokana na kero ambazo Makuraishi walikuwa wakizitoa kwa Waislamu ambao walikuwa wachache. Kwa hiyo ule ni mpango kazi kutoka kwa Mtume, hebu nyie ondokeni hapa, kaeni mahala fulani. Sasa hijra ya kwanza ilikuwa Habasha, hijra ya pili ilikuwa Madina. Sasa jambo limekwisha tena, nchi tushaichukua, hijra haipo tena. Na wakati ule hijra ilikuwa ni wajibu, sababu aya ilikuja kwamba yule ambaye anaona mali yake ni bora, uchumi wake anaona bora, sijui kitu gani, majumba yake anaona bora, sijui umaarufu wake anauona bora, basi abaki hapa, vinginevyo basi ahamie Madina. Aya ishashuka, basi watu wakaondoka. Na kweli baadhi wengine walibaki kuona haya mambo, kila akiangalia mali zake niziache, hapana. Lakini wale msimamo kisawasawa kwa kumfuata Mtume salama, wameondoka. Walakin jihadu wa nia, isipokuwa sasa kilichobaki ni jihadi na nia. Jihadi kama tulivyoanza jana tukaeleza pale, jihadi ni kuazimia kufanya jambo kwa juhudi na kuwa na msimamo, alafu nia kuwa na ikhlasi. Jambo si la Mungu, basi kuwa na ikhlasi, nalifanya hili kwa ajili ya Allah. Hata kuswali chetu na ikhlasi, chochote unachofanya katika dini, ikhlasi kitu muhimu, si jambo la Mungu, fanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa jihadi imekushanya hata kwa kupigana na silaha ni jihadi, lakini kama tulivyozungumza leo hii, ukiamua Uislamu wangu mimi nauinua kwa kupigana, utapigana na nani? Kwanza silaha unayo? Si unataka umalizike. Makusudio dini iinuke na iende mbele. Sasa wewe tunaingia umemalizwa, haya dini itakwenda. Kwa hiyo kuna mbinu nyingine sasa, kipindi kama hiki, mbinu zilizopo watu wasome kuielewa dini sawa sawa. Kwa hiyo dola inaanzia ndani mwako, kama tulivyozungumza jana. Dola ya Kiislamu ianze ndani mwako wewe na familia.
Familia yako, kwa sababu kuifuata Qur'ani ukiwa ndani mwako na familia yako, kuna kipengele cha kuzuia? Hamna. Kwa hiyo anza hapo. Nyumba ya pili hivyo hivyo, nyumba ya tatu hivyo hivyo, nyumba ya nne hivyo hivyo, nyumba ya tano, mpaka Ilala yote ishakuwa na dola. Uislamu unataka sio dola mpaka lazima muwe na serikali itawale serikali. Hizi serikali kama serikali nyingine, makusudio watu waifuate Qur'an na Sunna, ndio makusudio, sio kutawala, kwa sababu ziko nchi ambazo ni dola ya Kiislamu, lakini watu wake wanafanya watu maasi kweli kweli. Na wewe uko katika nchi ambayo haina dola, ukafanya mambo yako ukaifuata Qur'ani kisawasawa, kwenda peponi. Ndio makusudio. Maisha ya hapa yaandamane na mwongozo uliopewa wewe kama Muislamu. Umetamka kalima tauhidi, mwongozo wako ni Qur'ani na Sunna. Wewe binafsi, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Unakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Mungu mmoja na Muhammad mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Sasa mwabudu sasa, mwongozo unasema hivi, ukishamwabudu basi tayari. Sasa ibada inakusanya mambo mengi, kutii yale ambayo Mungu ameamrisha na kuacha aliyokataza, yote ni ibada. Tumemaliza maneno hapo, hakuna masuala ya dola wala nini. Sababu ya maisha hapa, Mungu anataka yeye tuishi, halafu tukienda kwake atupokee vizuri kama tulikuwa wema. Ndio makusudio. Kadri tutakavyoishi, lakini ishi na mwongozo huo. Ukija huku nikupokee mimi kwa vizuri, sio nikutie motoni. Ndio sahaba mmoja akamuuliza Mtume sallam, ya Rasulullah, in araaita in sallaitu al-maktubati wa sumtu ramadhana wa halaltu al-halala wa haramtu al-harama adkhulu al-janna. Unaona hapo? Mjumbe wa Mwenyezi Mungu, unaonaje wewe mimi kama nitaswali swala tano kisawa sawa ipasavyo inavyotakiwa, na nikafunga Ramadhani sawa sawa inavyotakiwa, halafu nikajihalalishia yale yaliyo halali na nikajiharamishia yaliyo haramu, sikuzidisha chochote juu ya hayo, adkhulul janna, nitaingia peponi? Mtume akasema naam. Unaona, ni hayo tu, kuna masuala ya dola wala nini. Sasa utaingia peponi, sina deni na wewe, nitakupokea vizuri tu. Na mwaka. Kwa hiyo kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio kunakotakiwa hapa sisi. Tosha. Watu tunaelewa vibaya tu. Walaki jihadu wa niyatu, isipokuwa ni jihadi na nia.
Ikhlasi huko katika dini, unakuwa na ikhlasi ya dini. Unachokitoa kwa ajili ya Allah, toa kwa ajili ya Allah. Kila kitu unachokifanya ni jihadi pia, si bunduki tu. Mfano hapa umekuta harambee, jamani, sisi tuna tatizo kadhaa kadhaa, maji tabu. Sasa tumefanya jambo hili ili tufanikishe maji yawe mengi tu hapa. Kwa hiyo tunataka tupate milioni 2 3 au 4 5. Wewe unazo sasa hizo milioni 5 na zaidi hapo unazo. Basi fyatua jambo hilo, ushainua dini hapo, ni jihadi tayari, umetumia mali yako. Umekuta maeneo watu wanagayagaya namna watu kusomesha watoto, walimu wanahangaika, wasimamie walimu wasome pale watoto, jihadi hiyo. Tatizo nini? Madrasa, unajenga madrasa, sera unazo. Jihadi hiyo ndio jihadi ya leo hiyo. Watu wanasoma, wanaielewa dini kisawasawa, kwa sababu kama jambo wewe hujalijua vizuri, kulifuata itakuwa tabu sana. Sheti ujue sawasawa, Uislamu ujue vizuri, ndio unaweza ukaufuata. Na mtu Uislamu atajua kwa kusoma. Wa idha stunfiru, na mkitakiwa kutoka, fanfiru, tokeni kwa ajili ya Allah. Harambee imepigwa kwa ajili ya jambo fulani la kidini, basi itikieni wito huo. Waqala yauma fathi Makka, pia akasema siku ya fathu Makka ile alisema, inna hadha albalada, tuko kwenye utukufu wa mji tu ule wa Makka. Inna hadha albalada, hakika mji huu, haramahu Allah, ameutukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yauma khalaqa as-samawati wal ardi, toka siku aliyoumba mbingu na ardhi, ameupa heshima hiyo. Wa huwa haramun bi hurmati llah, mji huu ni mtukufu kwa utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Wa annahu, na hakika, lam yahilla alqitalu fihi, si halali kupigana mapambano katika mji huu, li ahadin qabli, kwa yoyote kabla yangu mimi. Wala yahillu li, wala haikuwa halali kwangu, illa sa'atan, isipokuwa saa moja, fi nahari, muda mchache tu. Wa hiya saati hadhihi, nayo ni saa hii basi. Wa huwa haramun bihurmati llahi ila yaumi alqiyama, ni haramu mji huu ni mtukufu kwa utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. La yu'dhalu shaukuhu, mji huu haukatwi mwiba wake. Wala yanfar saiduhu, wala hakimbizwi kiwindo chake kwenda kuwinda mnyama porini kule, hairuhusiwi. Kama vile kusaka kuwinda ndege au wanyama gani, paa wale. Wala yaltaqatu luqtatahu, hakiokotwi na kukimiliki kiokotwa chake. Kikuta kitu wewe usione kwamba ni chako umekimiliki katika mji wa Maka ule. Illa man arafaha, isipokuwa akikiokota kwa ajili ya kukitambulisha au kukihifadhi. Lakini ukiona wewe mimi Hivi huna basi, acha kiache, nenda tu, usiogope, kwa sababu ukiokota utakuwa na dhima sasa. Na wewe pengine mgeni, huu uwezo, una uwezo, inaweza kikapotea sasa, kikapotea kwa sababu yako wewe. Wala yuktala khalahu, wala nyasi zake majani yake hayang'olewi pale Maka. Mtume salama anasema hivyo. Faqala al-Abbas, Abbas mzee Abbas amesema ami yake, ya Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, illa al-idkhira, isipokuwa huu mtu idkhira huu, fa innahu liqunyati liqairihim wa buyutihim. Faqala Mtume sema illa al-adkhira, akasema huwa hapana. Adkhira ni mtu ambao mara nyingi huwezi hutumika wakati watu wanajenga majumba, wanaanza kuweka yale majani yale, alafu wanatia udongo ili udongo usianguke. Sasa hii vipi na sisi tunajenga majumba? Sema hiyo hakuna tatizo. Hata wewe ukijenga nyumba miti unatakiwa ukate kate miti kwa ajili ya ujenzi bwana. Bwana kamba sio kitu gani au nyasi zile ndio ukate kuwezeka, ile si tatizo kama hakuna sababu. Na hili ni Maka tu, si maeneo mengine. Anasema inqita'u alhijratu min Makkata ila ghairiha, kule kukatika hijra kutoka Maka kwenda kwingine, hiyo ndo haipo. Maana kule wale walikimbia kero. Liannaha walillahi alhamdu, sasa mambo walillahi alhamdu, biladu islamia ni mji wa Kiislamu sasa, hakuna hofu. Amma alhijratu min ghairiha fahiya baqiyatu, ama kuhama kutoka kwingine, hilo jambo linabaki. Min kulli baladi, kila mji ambao la yuqimu al-insanu fihi dinahu, dini yake haikai vizuri mahala hapo, anatakiwa aondoke. Unaweza kufanya hijra hiyo kila unapokaa imekuwa mizunguko, kila kitu, kila hata dini yako haiendi vizuri. Basi kama unapo mahala pa kuondoka, unaweza ukaondoka vizuri tu. Babu ma yajuzu qatluhu, kinachojuzu kuuliwa pale Maka. Si imesema pale haviuliwi, kiwindo hauliwi wala nani hauliwi, viko vilivyouliwa, ruhusa imetoka viuliwe. An Aisha radhiallahu anha qalat anna Rasulullah qala khamsu min ad-dawabi kulluhunna fasiqu, watano katika wanyama wadudu hawa wote hawa ni wabaya. Yuqtalna fil harami, pale Maka pale watauliwa, pamoja na pamezuiliwa kuuliwa vijidudu hivi, lakini hao watauliwa. Kwanza alghurabu, ghurabu kunguru, walhidaatu na mwewe, hao ruhusa imetoka wauliwe. Walaqrabu na nge, walfaaratu na panya.
Walkalbu luquru, na mbwa anaojeruhi watu. Mbwa ameruhusiwa kufugwa katika kwa mujibu wa sheria, unaweza kumfuga, lakini ikiwa ana tabia ya kujeruhi watu, basi huyo hafai, auliwe. Pengine ana matatizo ya kichaa kile au tabia yake ndivyo ilivyo. Mbwa kwa kawaida huwa anatii hasa. Ukiambiwa wewe kaa hapa, anakaa hapa, basi analinda. Lakini sasa ikiwa mbwa wa aina hiyo kila akipita mtu basi anamjeruhi, basi auliwe huyo. Walmuslim, na Imam Muslim ameongeza anasema, yuktalu khamsu fawasiqa, watauliwa watano wabaya, fil hilli wal harami, iwapo pale Maka au nje ya Maka wanauliwa. Kwa hiyo hata huko
Nyoka yule, nyoka yule, sema nyoka yule.
hapa na nyoka pia, lakini hapa ameeleza hivi, ipo hadithi iliyozungumza habari ya nyoka. Nyoka pia ametaja kwa maana ni nini. Hawa wamesema wako wanaoharibu matunda, wanakula matunda, huyo unaharibu sijui kitu gani kama mwewe, hawa wanakamata kuku, wengine panya wanaharibu